Sasa hii ni wiki ya wanawake, na sisi kama wanawake tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuwezeshana kiuchumi. Leo hapa kina mama mtapata mitaji. Sasa mitaji sio kwa ajili ya kwenda kuanza biashara, lakini ameeleza hapa mratibu wetu Kapuya wa Tulia Trust kuhusu jambo hili. Hawa kina mama mtu atajiuliza wamepatikana vipi? Yeye ameeleza kwa kifupi na mimi niongeze hapo. Kina mama hawa, kwa sababu hii ni awamu ya pili, kwa hiyo tunaendelea kujifunza kadri tunavyoenda. Mwaka jana wale kina mama walienda kutembelewa maeneo mbalimbali. Hapa mwaka jana tulifanya tu kwa hapa Mbeya mjini, lakini walitembelewa maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na hata wale waliokuwa nauza majumbani kwao, yani wenye magenge nyumbani. Lakini tulichukua wakina mama ambao mtaji wao ulikuwa ni kuanzia shilingi 3,000 mpaka 50,000. Alafu sisi tukawapa shilingi 100,000 kila mwanamke. Sasa safari hii tumeona tubadilishe kidogo ule utaratibu, kwa sababu katika kuwafuatilia, maana tunapotoa mitaji hii kina mama wenzangu, tunatamani mpige hatua kutoka kwenye mtaji wa 3,000 ukishapewa 100,000, tukija kwako mwakani tukute umebadilika. Tukute umebadilika wewe mwenyewe, familia yako, lakini pia tusikie habari njema kwamba mtaji ule uliopewa sasa umeweza hata kujiunga kwenye kikoba cha wenzio, unashirikiana nao, mnachanga vizuri, alafu pengine kikundi chenu kimeanza hata kukopa benki. Tusikie maneno mazuri hayo. Na wakati mwingine tusikie kwamba mmejiunga kikundi kina mama ambao mko sehemu moja na sasa mnaweza kupata mikopo ya halmashauri. Na hapa mpigieni makofi mkurugenzi wetu hapa kwa kazi nzuri aliyoifanya juzi pale ya kuwawezesha kina mama. Sasa aliwawezesha kina mama kwa maana ya wanawake, watu wenye ulemavu, lakini pia vijana. Lakini leo tunazungumza hapa habari za kina mama, kwa hiyo tunampongeza sana. Na sisi tunatamani kama Tulia Trust tunapowawezesha hii mitaji sio mikopo. Hii mitaji sio mikopo. Sasa hakuna mtu atakayekuwa anakufuatilia hapa nyuma kwamba kwa sababu hakuna marejesho, kwa hiyo fedha unakuwa umepewa ili ukaongeze mtaji. Tunatamani mwakani tutakapokuja hapa tusikie habari zako njema. Sasa nimesema tumebadilisha utaratibu. Safari hii hatukwenda wale wenye magenge majumbani. Safari hii tumeenda wale ambao wanafanya shughuli zao sokoni. Tumeona kwamba tukienda na kundi hili pengine tutapiga hatua kwa haraka. Kwa nini? Wale tu waliowawezesha mwaka jana tumefanya utafiti, lakini asilimia hazijafikia 100. Tumepata watu wanaoendelea vizuri kama asilimia 75 tu hivi. Kwa maana yake asilimia 25 walipewa mtaji alafu haujawasaidia. Sasa hilo halikuwa lengo letu. Tunaamini kina mama 600 mtakaowezeshwa leo mtatufanya tuongeze nguvu zaidi, kwa sababu mwaka jana kama mlivyoambiwa tuliwezesha kina mama 309. Ni asilimia 75 tu ambao wameendelea, si asilimia ndogo, lakini kwa sababu lengo letu ni kuwawezesha watoke hatua moja kwenda nyingine, tutatamani kuona asilimia 100 mkifanya vizuri. Na ninyi wa mwaka huu tumeongeza idadi. Kina mama 500 wanatoka hapa Mbeya mjini, kina mama 100 wanatoka kwenye wilaya zingine nilizozitaja. Kwa hivyo 20 wanatoka Kyela, 20 wanatoka Rungwe, 20 wanatoka Mbeya vijijini, 20 wanatoka Mbarali na 20 wa Chunya. Nimeambiwa wao hawakuweza kufika leo, kwa hiyo tutawatengenezea utaratibu mzuri wa kuwafikia. Kwa hiyo kina mama 600 ambao mnawezeshwa mwaka huu 2022, msituangushe sisi tunaofanya bidii za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatamani wanawake wote tuwe wa mfano kwenye jamii yetu.